KMC tarehe 11 kwamba inawezekana labda kwa kuwa upo karibu na mchezo wa fainali ya kwanza kwamba Simba mnaweza mkaomba kwamba mchezo ule MC ucheze ili kujiandaa na safari ya kwenda Morocco. Je, ni kweli hizo habari?
Mimi sio kiongozi, hiyo kazi ni ya viongozi, wataweza kuangalia na mwalimu akiona, lakini ikiwa hivyo nahisi itakuwa ni bora, manake mechi ile sio ya Simba, ile mechi ni ya kitaifa na Watanzania wote wanaisubiria kuweza kupata matokeo.
Ndio. Labda ukiangalia katika msimamo wa ligi mnaonekana mnawafukuzia wapinzani wenu ambao wanaongoza Young Africans. Unadhani ni kwa kiasi gani mnao nafasi ya kutoa ubingwa msimu huu?
Wasipo, tunawaomba waje. Ubingwa unanoga wakati ukimfunga mtu, sio juu ya meza. Kwa hiyo tunaomba waje ili waweze kucheza na sisi tukaweza tukapata.
Lakini wamesema kwamba hawachezi wao kwa namna yoyote ile, hawataki kucheza huo mchezo. Nyewe kama Simba mnasemaje?
Sisi tunawaomba waje, lakini kwa kanuni, wapende wasipende, lazima watakuja. Wanategemea tu kwamba Simba ikiteleza kidogo, basi wajue kwamba hata kama Simba ikiwafunga bado wao watachukua ubingwa. Wanachokataa sio kufungwa na Simba, wanachokataa ni kufungwa na Simba na kukosa ubingwa.
Hii kama Simba haiwepi pressure kwenye michezo yenu ambayo imesalia?
Inaleta pressure, sio kwamba haileti pressure, lakini wachezaji wetu ni wazuri. Wachezaji wetu vile vile wanajua umuhimu wa kuweza kuchukua ubingwa huu wa NBC na vile vile kuchukua ubingwa wa Afrika, na inshallah Mungu akijalia tutachukua na ya CRDB. Kwa hiyo wachezaji wanajua umuhimu, ndio maana wanajituma sana.
Maoni yako mara baada ya barua ya Young Africans kurudishwa majibu kutoka CAS na wameamua kwamba warejee kwake kupitia TFF na bodi ya ligi, lakini nao pia leo Young Africans wametoa barua kwamba hiyo hawahitaji.
Sasa kama wewe mtambui babako, basi wewe utamtambua nani? TFF ndio wanayo shughulika na mpira. Sasa itakuwa ni maajabu kwamba na TFF agizo likitoka CAF sawa, sisi hatuwatambui, inawezekana. Sasa wawe watu wazima wale wanatakiwa wajue kanuni na sheria kuweza kuendeleza mpira. Kama kweli wana nia ya kuendeleza mpira, wasiwe wanaandika barua ambazo hazileti maana yoyote.
Ndio, mnakwenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya timu ngumu RS Berkane. Unaiona nafasi ya Simba kutoa ubingwa?
Naona nafasi ni nyingi. Berkane tumeshacheza nao, na mwaka huu Mungu alivyotupangia tumecheza karibu na timu 3 4 kutoka kule magharibi. Kwa hiyo wale mpira wao ni mkubwa na sisi tumeweza tukafuzu mpaka kufika fainali. Msione kwamba mpira haisabiki kwamba nani hawa Constantine wakafungwa goli 4 basi na Simba atafungwa goli 4. Sidhani, labda itokee tu kama Mungu anataka. Lakini mabeki wa Simba sio wa kuweza kufungwa magoli 4. Ikitokea bahati mbaya kama ilivyotokea kule Al Masry, basi zidi goli 2. Na kwa Mkapa hapa tuna uwezo wa kuzirudisha na kuchukua kikombe.
Kwenye mechi dhidi ya kwenye nusu fainali tuliona uliweza kuwazawadia wachezaji, kuwapa motisha baada ya kuipa timu matokeo kina Mpanzu na wengine, uliwapa zawadi ya fedha. Kwenye mchezo wa fainali unaweza umetangaza ahadi yoyote ili kuweza kuwapa wachezaji kwa ajili ya mchezo huo?
Bado kuna wengi ambao wamepiga simu kwamba na wao wanataka kuchangia. Kwa hiyo bado tuko kwa mchakato, lakini ile ahadi yangu binafsi ya milioni 5 ipo, na yule mwenzangu anatoa milioni 5 kwa 5 ipo.